Na mtazamaji, nao wakazi wa kaunti ya Nyamira wamehimizwa kujifunza matumizi ya tarakilishi na mtandao kama njia moja ya kuongeza ufahamu wao na kujiweka katika nafasi nzuri kupata kazi za mtandaoni. Wakizungumza katika hafla ya uzinduzi wa kituo cha mafunzo cha Orwaki kule Nyamira Kaskazini, wenyeji hao wameiomba serikali kuu pamoja na viongozi wa eneo hilo kuweka mikakati na vifaa hitajika katika vituo mashinani ili kuwanufaisha wenyeji na fursa za kujichumia riziki kupitia mtandao. Vijana vile vile wamehimizana kuacha mienendo potofu na baada yake kutumia wakati wao kujiimarisha kimaisha, huku wakisisitiza umuhimu wa mafunzo ya mtandao hasa wakati huu shughuli nyingi na huduma za umma zinafanyika kupitia mtandao.
Kuna ICT hubs zitakuja kwa kila ward. Tunaomba tafadhali, kuna jengo hapa ambalo lilijengwa wakati wa 206 na liko tayari kureceive hizo vitu zote za ICT hubs. Tunataka utuletee kompyuta kwa sababu liko tayari kutumika, na sisi kama vijana tumeamua tukuje tutumie hizo vitu zote. Tafadhali tunaomba usitumie pesa nyingi kwenda kujenga kitu kama hiki kwingine. Naomba ulete hizo vitu zote hapa tutumie sisi kama vijana.
Hii ni resource center ya watu wote wa community ya hapa na ina cover area mingi. Tuko na wards kama tatu ambazo zina border hiyo Ruaki. Kwa hivyo yeyote ambaye anaweza kupata nafasi ya kuja Ruaki anakaribishwa.
We want to empower our youths to take care of themselves properly so that they may help their life. So when you get them, they sit here to look even TVs and things which are going on, you get that their senses goes there instead of roaming about taking alcohol.
We will have a computer center here. We'll have even the Wi-Fi going forward. So it's a center that is going to benefit not only the young people, but everybody across. So we welcome everybody who has goodwill for this institution to come forward and lend us a hand so that it can be an exemplary place that will turn around the community, and going forward our people will benefit.
Naye gavana wa Tharaka